Hi guys, karibuni tena kwenye channel yetu ya Yummie Lifestyle. Kama ni mara ya kwanza kukutana channel hii, karibu sana, feel at home na usisahau kusubscribe. Kama ni returning subscriber, asante kwa support yako. Leo nitakuwa ninaongelea kuhusu namna sahihi ya kumposition mtoto pale unapokuwa unamnyonyesha ili kuepuka gesi kujaa tumboni. Watu wengi wanakuwa wanajiuliza tatizo la gesi kwa watoto wadogo, especially pale miezi miwili ya mwanzoni mpaka mitatu, japokuwa mitatu sio sana, miezi miwili ya mwanzoni, tatizo la gesi linakuwa kubwa sana kwa watoto wengi, wanakuwa wanaumia tumbo, wanakuwa wanalia, wanajivuruga, kwa mama anashindwa kuelewa shida ni nini. Kwanza kabisa vitu vinavyoweza kumpelekea mtoto wako kupata gesi tumboni ni namna wewe unavyomnyonyesha, unamposition, yaani unamuwekaje, unambeba vipi au mtoto ananyonyaje. Lakini sababu nyingine ambayo inaweza ikapelekea mtoto kujaa gesi tumboni ni vyakula unavyokula wewe mama. Kumbuka kwamba vyakula unavyokula wewe ndivyo vinavyoenda kutengeneza maziwa ambayo mtoto ananyonya. Kwa hiyo vyakula utakavyokula wewe mama vinaweza vikamsababishia pia mtoto kupata gesi tumboni, na wakati unamnyonyesha pia unaweza ikamsababishia mtoto kupata gesi tumboni. Hivyo basi mama, tutaanza na namna ya kumnyonyesha mtoto. Jitahidi unapokuwa unamnyonyesha mtoto, muweke kwenye position ambayo atakapokuwa ananyonya ile alama yote ya mduara nyeusi inaingia mdomoni. Jitahidi mtoto anapokuwa ananyonya asivute hewa, asitoe zile sauti za kunyonya zile kama ana, sijui niseme zinakuwaje. Kuna sauti ambazo mtoto akiwa ananyonya ziwa halijajaa mdomoni zinakuwa zinatokea. Jitahidi sauti hizo zisitokee, mposition kiasi kwamba anyonye vizuri, uone kabisa chuchu lote limeingia mdomoni. Mtoto asiwe anavuta. Wewe atakapokuwa akiwa anavuta, nafasi imebaki, atavuta hewa, itaingia tumboni, ndio ile unakuta tumbo linajaa gesi, tumbo linabamba, linaanza kumuuma mtoto. Lakini tukihamia upande wa chakula, chakula unachokula wewe mama kinaweza kumsababishia mtoto kujaa gesi tumboni. Chunguza na chagua, jitahidi kula milo sahihi, mlo kamili, usile sana vyakula ambavyo vina acid. Angalia sana kwenye mlo wako, usiweke sana vyakula vyenye acid kwa sababu vyakula hivyo vitamsababishia mtoto kupata gesi tumboni. Lakini pia kwa wale wanaotumia maziwa ya ng'ombe, nao pia inaweza ikawa inamsababishia mtoto kupata gesi tumboni na wakati mwingine kukosa choo kabisa. Kwa sababu maziwa ya ng'ombe kwa mtoto mdogo kabisa ambayo ni chini ya miezi 6 yanakuwa mtoto uwezo wa tumbo lake kuya digest vizuri inakuwa sio rahisi sana kama maziwa ya mama. Kwa hiyo mama, jitahidi sana katika miezi 6 ile ya mwanzo exclusive mnyonyeshe mtoto maziwa yako, lakini kwenye kumnyonyesha pia jitahidi baada ya kumnyonyesha kwa unamweka hapa begani na kumasaji huku mgongoni, inasaidia pia kupunguza gesi kwa mtoto. Asanteni sana, naamini mmejifunza kuhusu topiki hii. Watu wengi wanakuwa wanapata challenge, lakini jitahidi sana unapomaliza kumnyonyesha mtoto mtoe gesi tumboni, mweke hapa begani afu umasaji mgongoni. Hiyo inapunguza gesi, lakini kuwa makini unapokuwa unamnyonyesha na vyakula unavyokula wewe mama, maana vyakula vile ndivyo vinavyotengeneza maziwa ambayo mtoto anayanyonya, ambacho ni chakula cha mtoto. Kwa hiyo jitahidi sana usile vyakula vya gesi, maana ndio hivyo mtoto naye atakuwa anakula, vitampelekea kujaa gesi tumboni. Asante sana kwa kunisikiliza. It was a quick video in short. Naamini mmejifunza, na kama unajua tip nyingine please comment kwenye comment section below ili wamama wapya wenye watoto wao wanaonyonya waweze kujifunza na wasipate shida hiyo ya mtoto kuwa anajaa gesi tumboni, kwa sababu ile inakuwa inamuumiza mtoto tumbo, anaumia, ndio vile unakuta mtoto analia sana, analia kila wakati kwa sababu anapata maumivu. Asanteni sana guys, thank you so much. Don't forget to subscribe and share. Share jamani, ukipata video hii unamsendia rafiki yako na unamwambia amsendie rafiki yake na subscribe. Asanteni sana. Bye.